Tufanye nini tuthibiti kwamba sisi tunachukia na kupambana na rushwa?
Mtazamaji wa kurasa za kitabu cha siri, karibu sana. Hapa ni Mandai Online TV. Kitabu chetu leo kimeangazia mambo usiyoyajua kuhusu rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ana mambo mengi mazuri na awamu yake alijitahidi kuifanya Tanzania kutambulika ulimwenguni. Maisha yalikuwa mazuri. Makala hii inayoangazia mambo usiyoyajua kuhusu rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete imeandaliwa na mwandishi Elvin Stambul. Yapo mambo mengi ambayo Kikwete ameyafanya. Acha leo tuyaangazie haya kwa uchache. Jambo la kwanza ambalo ningependa ulifahamu ni siku aliyozaliwa Kikwete. Kikwete amezaliwa tarehe 7 Oktoba mwaka 1950. Pia siku hiyo wamezaliwa viongozi wengi mashuhuri duniani kama vile Rais wa Urusi Putin na hayati Askofu Desmond Tutu wa Afrika Kusini. Rais Jakaya Mrisho Kikwete anaingia kwenye orodha ya kuzaliwa pamoja na watu wengi mashuhuri duniani. Lakini jambo la pili, Rais Kikwete ni kiongozi wa sita mwenye ushawishi zaidi Afrika. Mpaka Agasti 27 mwaka 2014 alikuwa na wafuasi 178,213 katika mtandao wake wa Twitter. Kikwete ndiye kiongozi aliyechangia kiasi kikubwa kupatikana kwa amani katika nchi za Burundi na DRC akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Jambo la nne, kama ilivyokuwa kwa Rais Barack Obama wa Marekani, Rais Kikwete ni mchezaji mzuri wa mpira wa kikapu. Alichezea timu ya shule katika mashindano mbalimbali. Lakini jambo la tano, ukiacha Mwalimu Nyerere, Rais Kikwete ndiyo kiongozi mwenye tuzo nyingi zaidi za heshima. Ameshapata tuzo zaidi ya 10 za heshima PhD. Jambo la sita, Kikwete alizaliwa katika familia ya wanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho Kikwete alikuwa chifu wa Wakwere. Baba yake alikuwa mkuu wa wilaya ya Pangani, Same na Tanga. Kikwete alikuwa anasoma shule ya sekondari ya Kibaha. Alikuwa mwenyekiti wa wanafunzi na pia wa vijana watano. Shule ya sekondari ya Tanga alikuwa kiranja mkuu na pia kiongozi wa timu ya mpira wa kikapu. Jambo la nane, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kikwete alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wanafunzi. Kikwete ni mmoja kati ya mawaziri wadogo zaidi wa fedha kuwahi kutokea nchini Tanzania. Alichaguliwa kuwa waziri wa fedha akiwa na umri wa miaka 44 mwaka 1994. Jambo la tisa, licha ya kuwa Mkwere, Kikwete hawezi kuogelea. Kikwete ni mpenzi mkubwa wa muziki wa dansi. Bendi yake Enzi za ujana wake ilikuwa ni DDC Mlimani Park, Sikinde ngoma ya ukae. Kifupi sana, huyo ndiye Kikwete. Lakini pia jambo usilolifahamu, Kikwete ni kiongozi ambaye alipenda timu ya taifa. Mara kadhaa alikuwa akiwaalika wachezaji wakifurahi pamoja. Pia Kikwete ni mpenzi wa mziki. Mara kadhaa alipokuwa rais alikuwa akiwaalika wasanii mbalimbali Ikulu, akifanya nao mazungumzo. Na miongoni mwa marais ambao wameimbwa sana katika vinywa vya wasanii hapa nchini. Makala hii imeangazia mambo hayo machache. Fuatilia Mandai Online TV, utayafahamu mengi sana kuhusiana na Rais Kikwete.